Yani someone who is happy for someone. Anabenta si mtu mwenye akiona mtoto wangu anaenda international anaanza kuambia TikTokers mtoto wake ako international sijui, yani she is happy. Anabenta is a happy soul.
Wow.
Yeah.
Good. Umenijibu poa. Na ni kitu gani ambacho unajutia, yani ni kitu gani ambacho ulipenda sana kwenye maisha ya King Master na ni kitu gani baadaye ulikuja kuchukia kwenye maisha ya King Master? Je, ukikaa huwa unamumiss? Ni mambo matatu.
Ah, usiseme hapo kumiss, nimeolewa.
Okay, sawa. It is past, usijali.
Kitu yenye nilipenda kwa what tunasema like men are different. Yani kitu nilipenda kwa King Master nikilewa na nibembeleza kama mtoto. Like baby, juu yeye alewi. Ananiambia babe,
Oh, mhm.
simama nikupeleke nyumbani, kaa kwa gari, ananipanguza, ananichenjia manguo.
Wow.
Yeah.
Okay.
Hiyo ndio nilipenda tu. Yani King alikuwa na true love, ni mimi nilimdisappoint.
Okay. Wow. That's really good.
Ah, si hata nilimdisappoint, TikTok waliharibu.
Okay. Na ni kitu gani ulikichukia kwake kwenye mambo yenu ya kawaida, maisha ya kawaida yani?
Mambo na familia yangu venye alianika tu familia yangu TikTok. Hiyo ndio nilienda nikachukia sana.
Pole sana. Lakini maisha pia.
Yeah, hiyo ndio maana imefanya nilimhate hadi siwezi mfeel tena. Amsoto, King Master was providing. Hata akipata pesa kwa Kanyari shopping. Wewe hujui King vizuri. King akikupenda amekupenda. Umpe tu true love. Mwenye atampata King Master, just love that man. Anataka tu mapenzi ya ukweli. Ukimpea true love with peace of mind, atakupenda back guys. Mwenye atampenda, I wish you good luck. Hiyo ilishaenda hivyo and I know it won't come back again. But watu waliona mi na yeye tutakuwa milionea kwa hii TikTok, tutatengeneza content nzuri.
Never say never. Mm.
Now niko kwa relationship yenye nikilewa napigwa kaburukenge. Hakuna mtu wa kunibembeleza.
Pole sana. Na nilisikia hiyo kitu, nimesikia leo nimeambiwa kwamba eti mimba ya Mombasa ilitoka kwa sababu ulipigwa. Kuna ukweli ndani mwake au ni maneno ya watu?
Hizo ni mambo za nyumba.
But sasa tayari information imeshanifikia hapa, so it means watu wengi tunajua Janabi ni mtu mpole, hawezi kuinua hata mkono wa kushika kupiga hata kofi. Kumbe ni tofauti, ni tofauti.
Ui, Boscan.
Aha.
Hey, silent killer.
Wala.
But tutaelewana tu in future, tutakuwa wazuri, tutaelewana, kila mtu atakuwa anaelewa side ya mwingine.
Okay, now I know. Mimi nilijua the way tunavyomuona kwa TikTok tunamchukulia si yeye Janabi, tunamwona hawezi hata.
Nani? Uliza Evans. Evans atakuambia anyone, yani one by one.
Wow. We, kumbe pole sana. Ni anyway. Ui, pole sana. Unajua kuna watu wanajifanya,
Thank you.
imagine watu wengi hapo wengi wanajua ni mpole kukuliko yani.
Hey, until akunywe.
Oh, so akinywa ndo anabadilika, right?
Eh. Usiseme hivyo. Nilipigwa mpaka nikashindwa kutembea.
Ala. But usiruhusu but kwenye
Mi hata sitawahi enda, sitawahi enda party na yeye. I will never.
But nampenda sana. I love Janabi so much. And I hope one day, one time in a single minute, in good environment, we will be together, we will be good. Yeah.
Okay. But pia
But kitu namuombea siwahi pata pesa kwa maisha yake. Pesa mingi.
Asiwahi pata pesa.
Yake niko mgonjwa, sitaki stress.
Hautaki drama.
Aya, CEO ya hiyo hospitali akaniletea barua. Akaniambia quick recovery.
Aha.
CEO akaniambia quick recovery Cindy ya Mama Lucy Hospital na matunda na nini. So venye Kolo ameona ni CEO wa ukweli, akachukua picha. Hey, acha nipige kamera, acha nipige video. Hii ni CEO mzima, hakuna kitu mtu ataniambia. Hiyo hospitali tunaweza nunua yote. Hiyo hospitali we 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 we.
Yeah?
Wacha huyo polisi achukue simu amshike pap kwa shingo akamsukuma. Shingo na nyuma, si mbele, nyuma.
Akanyongwa hivi malaya ni unajua ukishikwa hapa ni kama malaya hivi.
Akamsukuma na hiyo mpaka hivi. Mali safi, mali safi, unajua yeye anaogopa.
Si unamjua tena rais wa Mazuzu lazima aogope, eh?
Anaogopa yeye anajibembeleza. Aki sitaki vita na kizungu. Mali safi anajua kizungu, asiwadanganye. Akaanza kusema kizungu za mwenye anasoma, amesoma, akasema hey, we didn't come here for fight, sijui nini.
Hakuna.
Akaanza kubembeleza au makarao. Vita ikaanza guys, vita. Collins Akolo alileta vita.
Ngumi chini, mavi akamwagika, akatoroka. Unaambiwa mpaka sasa mali safi akachukua ile simu yake akanamulika, kumbe anakimbia kwa sababu filter hakuna, anaogopa kamera.
Alimshika video.
Sasa Kolo akana anajificha namna hii, tunajua anajificha vitu gani? Kumbe mali safi hakuweka filter.
Kwani kwani nani alikuwa na mrekod mali safi? Guys, siwezi ongea.
Alikuwa na mrekodi, kwani hujui?
Guys, Uwi guys. Mimi nikaruka kwa Mrs.
Alikuwa na mrekodi.
Otuoma juu Mrs. aliambiwa haezi ingia, time imeisha saa 8 na bado wanataka kuingia ndani. Nikaruka tu kwa Mrs., nikaruka kwa Bansi, kwa Banji, nikawambia thank you for coming. Wakatolewa mbio. Sasa leo pia walileta au makarau wakamweka hapo, akijaribu kuingia hivi nikawambia kuji ndio
But yeye ngoja nikuulize kitu. Kolo ndo alikuja hapo kuchukua content na kuja kuongea kwamba lazima usaidie, unapitia magumu. Mimi kwa upande wangu mimi naamini kweli unaumwa na unapitia magumu, lakini kwenye swala la michango ndio ilikuwa tofauti, kwa sababu niliona sisi Wajaluo ndo tunapigana vita wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wao ndo wameleta hiyo drama na kuimaliza hawataki. Unaona? Sasa kwa nini eh?
Halafu kitu yenye Malisafi alifanya, hata kaa ni mchango, huwezi leta enemy ya mtu kwa platform ati wani troll, I'm in pain, najiexplain, hakuna mtu ananisikia. Nilifeel vibaya nikatoka huko. Nikafungua tu platform yangu, nikasema mi niko na watu Boscan, mwenye atanipea kiroho atanipea. Si walichangia 100,100.
Congratulations. Nafikiri sasa hivi umenunua kilo za nyama 200 ndani.
Na Queen Mom pia akakuja akaniekelea zake, nikabebwa na Prado mpaka kwa nyumba. Hey, I feel loved.
Mgonjwa tunapitia raha lakini mgonjwa.
Mpaka anabenta akani hey, guys, mpaka Mkamba guys, nataka niwashukuru hapa kwa platform ya Boscan ya Queen Mom Anabenta Mkamba, thank you so much.
But kuna kitu okay, chukua mic.
Aki, you did the best. Kumbe huyo Mkamba ananipenda. Hey, mpaka ananiletea fruit.
Ni mtu mzuri.
Hey, ni mtu mzuri sana.
But tatizo lake ni moja ambayo nataka kumcall out nalo from today kama itawezekana, kwa sababu watu wengi wanaogopa kumwambia Mkamba. Msema kweli, mpenzi wa Mungu guys, anaonekana roho poa, lakini kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yake, na watu wengi wanaogopa kusema kwa sababu watabebeshwa lawama kwamba huyu analia Ndio maana afanya hivi. Kwa nini Mkamba amekuwa akileta vioo? Kuleta vioo kwa kila tip au anaturoga. Kwa nini alete vioo? Na vioo ni ishara mbaya kama mlikuwa mjui. Mtu akikuletea kioo usikubali, ni ishara mbaya sana. Enda kwenye vitabu au kwenye Google uchunguze vizuri. Amekuwa akipeleka vioo
Kio ni mbaya sana, huwezi hata gift mtu.
Sio zawadi ya kumpelekea mtu.
Si ndio maana nilikataa asikuje birthday yangu na kio. Watu walinichukua vibaya, but at the end of the day tulisikizana.
Hata kama anauza atafute na zawadi nyingine ya kupelekea mtu na sio kioo. Kwa Anabenta kioo, kwa Cindy kioo, kwa Nyakwarjaneko kioo, kwa client wangu mwingine nani hapa Rachel Toma kioo, kwa Bansi kioo. Jamani, watu watakula vioo.
Hamia aliniletea matunda, hakuniletea kio.
Una bahati sasa. So aache na kwa Jennifer kioo. So anunue hayo matunda sasa. Kuna nyingine ya juzi usiku alilala tu akaamka kaota akasema hapa naenda kwa nani? Naenda kumuona Nyakwar Janeko. Akachukua miwa, maembe akafunga safari saa 9 usiku hapo kwa Nyakwari anagonga mlango.
Na anatoka, imagine kwenye anaishi ni huko Rongai.
Nitumie fare.
Rongai ni kaunti ingine.
Ni mbali?
Ni mbali, kaunti ingine like ni like 1 hour.
Okay.
Sasa kuenda na kurudi na jam bado.
But hata hiyo pia inaonyesha ni mtu ana roho safi, kwa sababu hawezi toka from nowhere huko Rongai aje afate mtu. Ina maana ni roho ya mapenzi alikuwa nayo, roho ya huruma. Lakini mambo ya vioo aweke pembeni. Yeah. Anajali utu kama anakuja kumtembelea.
Sasa relax. Mimi mauchungu yangu inafanya napigia bwanangu kelele juu hiyo cobra ndio imenifanya niko kwa hii situation na kuambia pumui. Uchungu ikizidi, makasiriko yangu yote kwa cobra.
Yes. Sasa si kwani hiyo cobra iliingia upande wa kushoto au wa kulia?
Ilikuwa left. Ya, nimekatwa left.
Kwa hiyo ilipita njia ya left ikatoboa upande wa pili mwa. Na unapitia magumu.
Ama na nilikuwa nataka kuuliza mbona nashika ball zake zikitoka, ama ni mimi ndio niko na shida ama ni yeye? Inaweza kuwa aje guys? You haiwezi happen
Hii ni boli yake ya tatu.
ijawahi ya pili.
Ya tatu.
Ya tatu kwani tumekaa?
Ya pili? Hapana, sikiliza. Kuna ile ambayo ulitoa ya chini ya ulimi, kuna hii ya Mombasa juzi kati ulivyoenda Mombasa, na hii hapa na hii pia si ni boli tunaihesabu. Labda ni tatizo liko kwako ni fulani.
Pana boli ya King ndio nilitoa mwezi wa 5. Ya Mombasa sasa nikatibiwa, nikaeka family planning, nikaenda nyumbani nikapewa madawa ya kuosha tumbo. Nikashika mimba na family planning, imagine.
But we si tangu ulivyoanza kutumia family plan, unajua imekuharibu mwili. Kuna mwili haukuwaga bonge hivyo, imekunenepesha, vitamini C zimepotea, yani unavimba vimba. Hizo mambo siachane nazo tu.
Mimi niliachana na family panga uzazi. Boscan, panga uzazi.
Eh?
Panga uzazi.
Ona wanakuambia zina madhara.
Panga
Utapanga uzazi vipi na imesababisha matatizo kwako?
sasa hivi venye sasa hivi sasa nimalize hata 2 month bila hiyo cobra. Nikaa hivi then tu nini si bado nitashika tumbo ijapona.
Avae condom.
By the way, si ndio? Haki mnipe nini?
Hiyo si ndio? Sasa wewe unataka tu upeane nyama kwa nyama tu. Watu wavae condom bwana.
Sasa si ni ndoa na tuko clean.
Hiyo ndoa wewe Cindy, ukisema unajua unanishangazaga na wewe pia unanichanganyaga. Ni ndoa ndio, lakini hiyo ndoa bado hujatolewa nani mahari nyumbani. Na juzi mlipiga simu nyumbani nikasikia mama anakuuliza.
Koma, koma, koma Boscan, sijatolea. Boscan sitaki kucheka na niko machungu. Oh God, Cindy baby. Oh God, help me oh.
Nilisikia.
I don't want to laugh.
Niliona. Ulimwambia hello mama, akakwambia hello. Ukamwambia kwa Kijaluo.
Hapana, ile ilikuwa ya King Master. Watu wana script vitu.
Oh,
Siulize watu.
ile ilikuwa ni ya King Master.
Ile ilikuwa ya King Master, aliuliza atatoa wapi, alafu watu wakachukua hiyo guys, mnaweza nisaidia?
Mtu ambao mtu ambao
Si ile ilikuwa ya King Master jamani, haikuwa ya nani, ya Janabi.
Yeah, basi
Sasa wanaekelea Janabi, amekasirika.
mpaka akakuuliza eti Hapana. Ali Depsi ni rafiki yangu, alishakwambia kwamba ni ukweli ni ya King Master. Kumbe wanamwekelea Janabi.
Mamangu hawezi ongelelea Janabi hivyo.
Mpaka akakuuliza huyo pesa atapata wapi?
Ati atatoa mahari wapi? Alikuwa anauliza King Master atatoa mahari wapi? Ng'ombe 10. Mamangu ni comedian walai.
Kwani wewe unataka wakutolee ng'ombe 10?
Si bwanangu kuna ng'ombe 3.
Sasa hizo saba zinatoka wapi?
Nakwambia.
Labda umchangie.
Kama watu lazima wachange ng'ombe, kwani ni kesho?
Unasema watu hawa wa TikTok au wewe mwenyewe ujichangie na ndoa yako?
Mi sijichangie, nitaambia Janabi aingie TikTok watu wamchangie ng'ombe. Wakadai. Guys, niliambiwa nisicheke walai.
Usicheke wewe, niachie vicheko, niachie mimi. Haki umejipanga kweli, lazima watachanga. Majirani mjiandae kuchanga.
Mpaka waende harusi. Waende harusi.
Na, eh?
Watachanga wahaya maprado waende harusi yangu.
Tapuru guys, tapuru. We, na nikuulize Cindy, wamekuambia utapona lini? Yani the way unajua wanakuambiaga ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili mitatu yani.
Wamesema within 2 weeks nitakuwa nimepona hiyo tumbo.
Okay.
Then pepo la ngono tu tutakuwa tunanyonga tu na bwanangu. Naanza nyonga.
Sasa
Mpaka 3 months.
yani hapo sasa hapo ulipo una uwezo wa kunyonga.
Kwani kunyonga we hujui kunyonga? Si unaguza tu kinembe hivi na unanyonya matiti. Sasa uingizi. Kwani Boscan hujui?
Hiyo naelewa, lakini sasa unajua kwa mwanaume
Sio saa hii, sio saa hii, within 3 months, in 3 months time.
Oh.
Sio saa hii.
Na Hana mwenyewe anakuambia eti hajafanya mapenzi tangu anazaa mpaka leo. Unahisi
Inaweza kuwa ni ukweli.
Lakini kunyonga ukiwa unaishi naye mtu ndani unanyonga vipi bwana?
Yeah.
Si bora uvumilie tu kama kweli unampenza, kama kweli unampenda mlinde.
Ama matako Boscan, sijai jaribu.
Usasubiri upone. Manini? Eh?
Matako anafanya tu tupu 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 tupu. Ai! Hivyo tu.
Matako tena?
Eh,
Yaani matako, unamaanisha matako?
matako jamani.
Anafanyaje sasa? Mbona sikuelewi Cindy? Kwani umekuwa nani?
Si anagonga hivi. Si unapanua matako na
Oh. Oh, anapigisha pigisha au? Ni wewe. We, una experience kweli na kazi yako.
Aki Boscan, nikiwa hivi aki nafurahia, nikiwa peke yangu nasikia mauchungu. Yani itabidi tu nitembee hivi TikTok nifurahie walai.
Sababu hufeel yani una anxiety ya kutoka peke yako yani.
Mpaka unasahau mauchungu.
Lakini umeona nani alivyokupigania vita leo? King Master.
King Master.
Au hujasikia?
Usaona. Usaona.
Ni kama nakutaka.
Ukitaka kusika kuku unamrushianga nini?
Mchele.
Kuku unamrushia mchele, mahindi.
Mchele na mahindi. Mchele inapenda na mahindi inapenda. Una maana gani?
Unarusha mahindi mahindi, alafu anafanya anakwama na mimi.
So unamaanisha nini hapo?
Only legend understand.
Legend. Mimi ndo nimesema. Umesemaje? Only
Legends.
Au labda Unajua urafiki mzuri ni yule ambaye kwa wakati mgumu. Kwa wakati mgumu anakupigania vita, amesimama na wewe kweli leo amekanyaga, amepigana vita na Kolo.
Ni rafiki wa ukweli.
Au labda anataka kurudi. Unajua tena huwezi jua. Anakuonea huruma, anatamani.
Nimekuambia only legend understand. Sasa wewe Boscan mkubwa. Hii nimechoka. Nikisha kukuambia kuku ukimrusia mahindi inamaanisha nini? Boscan.
Nishakuelewa. Nishakuelewa.
Wewe hizi mafumbo yetu ya kitambo uelewi.
Unajua wewe ni mtu wa zamani kuniliko. Umekula chumvi nyingi kuniliko au? Sasa amepigana vita na Kolo pia akasema kwamba usinicheze, mimi sina time yako, we ni mpasua kuni za matanga. Umesikia hiyo nayo?
Labda wanang'ang'ania wa mama.
Na ujue ule mwanamke wa Kolo ameenda, ule wameachana, ule kipustu nye yule. Ule alitoka majuu akanunua iPhone 2 ameenda.
Haezi enda.
Kwani uko wapi? Walishaachana.
Millionaire.
Kwani si ndio dunia?
Guys, Millionaire.
Waliachana. Waliachana juzi before Valentine. Nafikiri sasa hivi wanabembelezana, lakini udemu nafikiri alienda. Na reason amesema kwamba ni between wewe na mimi na recording iko hapa akisema kwamba bwanako ndo tatizo.
Nilisikia akisema ati ameblokiwa juu yangu. We. Guys, nimefanya kula ameachwa. Na ameachwa juu ya
Wewe na Janabi ndo tatizo eti. Mumesababisha makubwa.
Hapana, hiyo ni uongo. Kwani kuniona Hosia anaweza fanya aniniwe?
Sielewi mambo yenu. Anyway, si nataka kukuuliza maswali sasa.
Niulize.
Huwa nina before nianze chai yangu niendelee, huwa na kipindi kinaitwa Funguka. Na hicho kipindi ni maswali 10. Nimeshafanya na watu wengi wengi. Comment section huwa siendi na kile ambacho mnachokitaka. Nafikiri mnajua siendagi na sympathy. Tafadhali.
Wenye wananiuliza sha na hata hawakutoa. Wenye ndio nawauliza wenye wananiuliza sha. Wenye walichanga wanasema aje? Umeona hata mtu amechanga naandika hapo sha, ama unataka kujua sha kwa pesa ya mtu mwingine?
Kanyaga bado wanapumua.
Hata Mwiti mwenye alituma 5,000 hakuna comment yake hapa.
Kanyaga bado wanapumua.
Haya, Boscan, niko ready kwa maswali.
Okay. Cindy, TikTok imekutoa mbali. Usingefungua hata kamera ili nikuone vizuri.
Selena, thank you baby.
Beautiful. Usicheke, ikikuumiza usicheke, we tulia tu.
Sawa.
Jirani, karibuni sana katika kipindi chetu cha Funguka. Tutakuwa na maswali kadhaa ya kumuuliza mrembo huyu aitwaye Cindy, na wengi wamemjua kwenye mambo mbalimbali. Ametoka mbali sana, sio siri.
Malaya ya kizamani. Hiyo jina sitaki, nimeolewa.
Nakuja huko. Si kweli, si ulikuwa wewe si ni madam staff. Ulisha staafu. Eti Malawa kizamani. Kwani hujui hii jina ulijua? Eti Malawa kizamani. Kwa wengi wamemjua kwa mambo mengi sana. Ni mwanamke ambaye ametoka mbali sana kutokana na matendo yake hapa na pale, but amejipatia umaarufu pia. Anajitunza yeye na familia yake, anajua kupambania future yake. Cindy, ni jambo gani ya TikTok huwa wanakutukana nalo, wanakutukana hilo jambo lakini sio kweli? Ukweli unaujua wewe, mwisho wa siku unabaki kuacha.
Mambo yenye wananitusi nayo.
Unahisi wanakutukana nayo, lakini mwisho wa siku sio ukweli. Ukweli unaojua mwenyewe.
Wanasema mi ni mwizi, but at the end of the day I'm not a thief. Yeah.
What about
I'm always real.
Na kuhusu uganga na uchawi ambao huwa wanaripoti kwako wakisema we ni hivi na hivi, huwa inakutreat vipi kitu ukisikia?
Uganga na uchawi, I know wananitreat nayo hivyo, but in life there is something called temptation. Even God was tempted by the Satan. God was told, Jesus Christ was tempted by Satan to turn the stone into bread. Jesus said, a man cannot live with a bread only. You in the life there is challenges, there is temptation. I was tempted to go there, but I step back. But at the end of the day, I know I am clean. Yeah. Ni uongo.
Asante sana. Na baada ya miaka 2 ijayo unaishi maisha yako yatakuwa wapi, yani kutokana na namna unavyojipangilia?
In my next life, 2 years life. Hiyo ni swali ya tatu.
Ya pili.
Ya pili. Nitakuwa in 2 years.
Ukijipigia mahesabu unahisi utakuwa wapi?
Nitakuwa nimezalia Janabi mtoto mmoja. Tutakuwa tumenunua shamba yetu Shago. Tumejenga kanyumba yetu. Tuko na ka business yetu. Yeah, hiyo ndio mpango yangu.
Wow, that's really good. Mungu akufanyie wepesi hilo jambo.
I'm not dreaming about US, guys. USA no. Hata sina passport.
Ni mtu gani ambaye aliwahi kukukwaza au ni kitu gani kwenye maisha yako Cindy kiliwahi kuumiza moyo wako usingependa kimkute mtu mwingine wa aina yoyote yani, na kila ukikumbuka unaumia moyo?
Kitu yenye ishafanya ati nikikumbuka nalia.
Acha na comment.
Kitu yenye nikikumbukanga nalia.
Huwa inaumiza moyo wako na usingetamani mtokee mtu mwingine.
Naomba tu msiolewe na broke men. Hiyo nikikumbuka naweza lia.
Kumbuka ni mgonjwa. We ni mgonjwa umeshonwa, usilie. Pole sana. Pole sana. Ui, kunywa bi. Pole sana. Broke men sio watu wazuri, wamekufikisha pabaya. Je, na ni ukweli hii story kwamba uliwahi kuiba ng'ombe? Je, ni ukweli au ni maneno ya watu?
Acha nikupe story. I was once love my mother. Utajua ni ukweli ama ni uongo. Nilikuwa napenda mama yangu na nilikuwa natamani one day ni change the life of my family. So mamangu si alinitupa kitambo akasema mi hataki mambo yangu. Sasa si nikaanza kujihekelea. So nilikuwa nakujanga Nairobi, nauzauza hiyo mahindi na nafanya 1 2 3 hizo za street. Na save kidogo. Juu mamangu ni mkubwa na wengine walibarikiwa hao wawili. Wa chini walibarikiwa, mamangu hakubarikiwa. So wanasema mamangu aliua babangu. So hiyo kitu ilikuwa inaniumizanga sana. Juu mamangu amezalia babangu watoto wa tisa. I was trying my best to change the life of my mom. Then nilikuwa si kitambo guys, kitambo mkifunga mnakuja Nairobi, mna spend 3 months, mnarudi ushago, hizo hizo enzi. So nilikuwa nakuja nauza mahindi na save na save, naenda nikabuyia mamangu TV, nikambuyia viti, nilisave pesa mingi sana.
So mamangu, si babangu alikufa, akakuwa na mpango wa kando. So mpango wa kando akaambia mamangu, enda ukakope loan. Na loan ilikuwa ya elfu mia ngapi? 200.
200.
So loan inakujanga na interest. Mamangu akang'ang'ana. Venye amekopa loan amepatia yule apeleka, tunamuita peleka. Sasa peleka kamdanganya. Apeleka kakula hiyo pesa, so mamangu ndio anang'ang'ana na hii do. Mi kutoka shule nilikuwa form 3 term 3 naelekea form 4. Ilikuwa form 3 term 1.
Okay.
Naelekea form 3 term 1. So nikarudi nyumbani nikapata vitu zenye nilinunulia mamangu zote zimeenda. Nyumba ni empty.
Maskini.
Boscan. Ni nini imefanyika? Watu wa Kenya Women wamekuja. Watu wa Kenya, yani wa Kenya wanajua hao watu wa Kenya Women. Wamesambaratisha vitu zote mpaka mlango yetu hivi ya nyumba.
Oh no.
Nikamuuliza Kenya Women, ma ni nini imefanyika? Mama, ni nini imefanyika? Mamangu alikuwa ameenda. Muuliza sibling, nini imefanyika? Ati watu wa Kenya Women wamechukua kila kitu, yule apeleka ajalipa ile pesa. Sasa si mamangu ndiye alichukua loan. Sasa wanajua ni mamangu ako na hiyo loan. Nikakimbia kuwapeleka mbio, nikaanza kupiga nduru, nilikuanga wazimu. Nikapiga nduru, Bosca, nilipiga nduru.
Unaonekana.
Kwake tunavuka mto, nikaenda nikachukua ng'ombe moja, ng'ombe moja kanikimbiza. Nasema lazima niuze hii ng'ombe, niende nitolee vitu zenye nilinunua mama yangu huko kwa loan. Hao watu wanataka pesa. Nikachukua ng'ombe moja ikanifanya vrrrr. Ng'ombe ya pili alikuwa calm, nikachukua nikafungua black hivi kubwa. Nikavuka nayo mto, nakuja nakuja, napiga nduru. Watu wanasema ndio huyo Cynthia. Cynthia tena ameanza. Huyu si mtoto ni wazimu.
Maskini.
Boscan, nikakuja nikafunga ng'ombe. Bradhangu alikuwa na nyumba ya papla. Unajua papla?
Ambayo ni yupi? Najua.
Hii nyumba yenye unajenga alafu unaekelea mabati juu. Sasa nikafunga ng'ombe ndani, nikachukua kamba nikafungua hapo ndani yenye mtu akikuja kufungua ng'ombe anakimbia. Nikaamka asubuhi. Naenda Ocholo. Ocholo ni Kisii, watu wa Kisii mnajua. Nikaamka asubuhi, kimbia Ocholo. Naenda kuuza
Thank you, my darling.
Naenda kuuza ng'ombe. Guys, si nilikamatwa na makarao
Thank you so much.
wa polisi na Land Cruiser na ng'ombe.
Ala. Yaani ulikamatwa na makarau na ng'ombe juu.
Na ng'ombe juu kwa ile gari.
Mwezi wa Mungu. Oh my God. Thank you, my darling. Thank you. Thank you. God bless you for the gift. Mungu akubariki akuzidishie hapo ulipotoa, may you never lack. Cindy, utakuja niua mimi. Subiri kidogo. Yaani hapo makarau wanakutafuta wakushika na ng'ombe. Yaani unajua ni aibu kwa mwanamke.
Basi yule baba alishawapigia, anapigia mamangu ati huyo msichana ametoka, ati ametoka saa hii anaenda Sunika. Anaenda Ucholo kuuza ng'ombe. Sina hata ID bado. Nilikuwa mjinga. Wakanifuatilia, wakanifuatilia baada kabla, thank you, kabla nifike Ocholo
Thank you.
wakaniweka kwa hiyo trela yao ndrrrr, na wakuniweka pingo, nikaenda nikalala kwa sel. Si Evans ndiye alinitoa, huyu Evans mmoja.
Huyu wa Banji.
Huyo Banji ndiye alipiga simu nikatolewa. Venye nilitoka hapo ndio niliwacha shule. Nikakuja Nairobi kuhustle. Niliiba ng'ombe ukweli. Si hata siku ni uongo.
So uliona
Ilikuwa 2021 mwezi wa 9.
Kumbe ni juzi tu 2021.
Ndio niliiba ng'ombe na nilikuwa TikTok, nilikuwa mpole, nilikuwa naitwa Shifra Singh.
Shifra.
Jina ya Kihindi. Shifra Singh.
Wewe ndio unaitwa Shifra?
Ehe, nilikuwa naitwa Shifra Singh, Sign, Sighin. Nilikuwa na tesa. Wacha tu.
We?
Si huko ndio Mali Safi alinikula sasa 2022.
Oh, so Malisafi alikukula ukiwa unaitwa Shifra.
Shifra.
Congratulations, ilikuwa ni jina nzuri. Wow. Wow. Na ulishindwa kuendelea na shule kwa sababu uliona aibu itakuja ile skendo ya mwizi wa ng'ombe, then ukaona hapana, sirudi tena huko.
Yeah.
So ulijikuta vipi kwenye biashara ndogo ndogo ya mtandaoni? Unajua namaanisha kitu gani? Ulijikuta kutaje huko?
So si after nimetoka huko nikakuja nikaanza kuhustle, nauza mahindi huko Tao, mbao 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 mbao. Si unajua tu hao watu wasichana kama we bado ni uko na nilikuwa na mwili ndogo by the way, mi TikTok ndio imefanya nikanona.
Ulikuwa petite, yeah.
Kupeana tu 200, nikazoea hiyo maisha, nikakomboa nyumba yangu, mtoto baada ya kuushago. And I was proud with my life. Mwenye ananiambia nitafute kazi sahi, I don't care baby. I was proud and I didn't know. Wallahi Boscan, singejua ati one day mpaka siku moja naamka nasema niko Manson kweli.
Kwako. Mungu.
Yani siamini, hadi bado sijaamini mpaka leo. Ni mimi nilikuwa nauza mahindi.
Maskini.
Nikasema we, nauza mahindi and I was proud. Nilikuwa nauza mpaka urenge hizi miguu za kuku. Si mtu aliniona. Mathare, nikitoka huko naenda Mathare nauza, sistangu ananipea 200. I was proud with that life until nikapata mbaba mwingine Mluya alikuwa karau. Yaani nilikuwa nafanya umalaya na kuuza, umalaya na kuuza. Nilikuwa nimejikinga. So kukuja kwa online, kukuja hapa online 2022 sasa. 2022 ndio nikakuwa famous vizuri. Nikaona mtu akasema, mia bei, mia bei. Nasema hii kitu ni ukweli. Nilichukua simu ya mtoto. Naona dem anasema mia mia. Nasema watu wanatuma pesa. Na venye mimi nateseka. Hii kitu ni ukweli. Boscan, hiyo one year nimeteseka from class 7 sasa mpaka form 3.
So biashara ya mia mia uwe pia ulikopi kwa mtu kuona watu wanamtumia pesa ukasema na mimi ngoja nijaribu.
Nilikuwa naona dem amejikaa hivi anasema mia bei, mia bei. Nasema ni ukweli ama hii ni ndoto?
Ala.
Sasa nilifika mwisho hiyo wakati huyo mzee akatapika akanipea 200. Alitapikanga kwa uso yangu.
Oh, pole.
Huyo mzee. Akasema we, nasema hiyo malaya itanifikisha wapi Mungu? Bado mimi ni mdogo. Nilikukosea nini? Si tu ushuke tu juu. Ndio nikachukua mkopa, hizi simu za mkopa ya kulipa 90 bob per day.
Per day.
Nauza mahindi nalipa. Nika download TikTok. Na scroll tu naona mia mia. Saa 2 nikafollow huyo msichana. Uzuri siku download TikTok Lite, nili download TikTok. Kumbe nyota yangu iko huko. Nikasema bas, I wanna try this baby. If this can bring money from 2017, 18, 19, 20, 21, 22, I'm suffering like this. I wanna try it. Siku ya kwanza niliingia uchi TikTok.
Na kipindi hicho walikuwa hakuna kuban.
Na hiyo account ya Shifra Shin. My friend. Boscan. Account ikabaniwa, nikafungua ingine, nikafollow tu watu na follow follow follow, nikafika 1K. Hiyo account ilikaa 3 months. Nikasema mia bei, mia bei. Nikaanza tu guys, kujeni niwaonyeshe. Mimi nauza kinembe na mia, yani na seduce watu 500. Nasema hizi ni ukweli. Watu, nikaona mtu ametuma 200. Watu walikuwa wajinga. Mpaka sasa wasichana wanatuma pesa. Nikasema venye kutafuta pesa ni ngumu. Mtu ananitumia pesa. Yani nashangaa mpaka. First day nikatengeneza 12,000.
Wow.
Nikasema we, I need to be serious. Money is there, baby. Hey. Bosca nikachukua mkopa ingine ya 3000. Sasa nalipa simu mbili. So nikifanya 100 hapa nafanya na hii simu ingine. Boscan, nilitia bidii.
Biashara.
Nilitia bidii, biashara imeshika. Biashara imeshika. Nikanunua simu kubwa sasa. Nikasema pesa ikaanza kukuja, pesa zinaninyonga.
Wow. Walai.
Nikasema sahi mambo na familia na venye nimeteseka na venye waliniambia niende niolewe, nikablock kila mtu.
Everybody kwenye mafanikio siku zote.
Nikasema this is money baby, naona pesa hivi. Boscan, nilitengeneza pesa mpaka nilihama single room nikiwa na 1.5 million kwa account.
Nakumbuka. Unasema makofi kwako, ulijitahidi.
Nilijikakamua mimi hadi sikuona life. Hiyo sasa ni 2023 mwezi wa kwanza.
1.1 million.
Nilikuja 2021 mwezi wa 9, nikaanza 2022.
Ndio.
Sasa 2023 mwezi wa 3. Yawa Mungu wangu, ni ukweli ama hii ni jaba? Kitu yenye ati what? Guys, kitu niliona kwa macho yangu ni nyumba ya mamangu na ile madharau yenye wana nilijenga.
So it means ulienda kujenga ile.
Baraka zikaanza
Okay.
peke yangu. Nilienda tu na nikaangalia tu kwetu hivi. Nimesema hata kama ni ya kinembe ni pesa. Pesa ni pesa, hata kama ni ya kupanguza matako. I will do it. Nikaangalia kwetu nikaanza foundation. Kujenga. Kuanzia hiyo siku watu wakaniuliza, Cindy,
Unafanya kazi gani?
Cindy, watu wa TikTok sasa wataki hiyo. Mpaka nilitangazwa Citizen. Sasa nilipelekwa kwa TV, unakumbuka?
Eh.
Kwa parliament wakijiuliza, wakiniweka hapo mia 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 mia, mi naingia live. Cindy, una trend Citizen. Cindy uko YouTube. Nilikuwa naitwa Cindy Fa. Unaweza maliza.
Eh, nakumbuka. Eh, paka.
Una trend YouTube. Nasema niko Citizen, yani mi ni mjinga. Niko Citizen kweli. Sasa news ikakuja, TikTok inafungwa, kuna wasichana night wanaribu TikTok. Ukiingia tu live ukipanua hivi restriction.
We?
Ukipanua hivi restriction. Boscan, nikasema will not give up. Nikakuja na content ingine ya kulia.
Nakumbuka.
Nikakuwa comedian. So watu wakaniuliza, Cindy, kwa nini unauza kinembe? Nilikuwa nakaa Mkamba sasa. Na huyo nishajenga tayari.
Hapo ulikuwa umeshajenga sasa. Hiyo ni trip ya pili.
Nikaanza kulia. Sasa hizo story nakwambia mamangu sijua, akaniambia Cindy, watu wanakupenda, wachana na hiyo mambo, tutakusapoti. Nikaachana na kunyonga. But bado wananitafutanga mpaka leo.
Je, swali okay.
Nakulanga pesa yao, wakiniambia I want to masturbate, nawaambia tuma pesa kwanza.
Umenijibu.
Kisha tuma block confirm. Do I care?
Wow. Umetoka mbali, Mungu amekutoa mbali siku zote yani. Na usiwe kubali mtu anakuangusha kutokana na past yako siku zote.
Swali lingine.
Past yako na sasa Cindy wa miaka 2 iliyopita.
There is no future without past.
Exactly.
There is some people who have dark future wenye waliua ndio wapate pesa. Who is me baby? Kuna wenye walifanya dhambi yenye hata hiyo kunyonga sio dhambi. I don't care. Who cares baby?
Okay. What about hii?
Swali nyingine.
Kuna kipindi ulikuwa unakuja na kunguni ndani ya nyumba, mara kuna kipindi unachukua maji ya moto unaweka chumvi, ni kama unakalia pale. Hizi mambo ilikuwa unafanya fanyaje yani? Uambie watu ukweli.
Sasa ndio nikakuambia nikaingia kwa TikTok drama sasa. Nikaanza drama vitu kama hizo. Saa zingine akili yangu ikiruka, nachukua kinembe naanza kugonga pup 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 pup. Yeah. Yeah, nagonga kinembe.
So,
Sasa kunguni sijui mtoto wangu alitoka nao Mathare. Kunguni ikajaa, nikaanza kulia. Kunguni! Kunguni.
Boscan.
Umetoka mbali.
Acha tu.
I do remember.
Sasa watu wakanitibia mpaka hizo kunguni. Hata kunguni simeisha juzi kwa ile nyumba ya Doni.
Kule ulipotoka.
Si hata King Master alikuwa anawaambia alikuwa anatibu kunguni.
Yeah, that's true. Guys, nimepata kadi, naomba mtap tap the screen. Ni hiyo ya kuto tap tap. Okay, hapo umenijibu sawa. Na unahisi kwa nini mara nyingi watu okay, kwa upande wa wazazi wako baada ya kuwajengea nyumba hawakuwahi kukujudge kutokana na kazi ambayo unaifanya?
Ah, si ni mamangu ndio niko naye peke yake.
Hakuwahi kukujudge?
Ni mamangu. Hapana, jani mama yangu hajawahi nijudge.
Guys, sio restrict. Guys, ni mtapuru, sio restriction.
Mimi the thing niliambia mamangu, tulia mamu, I will treat you like a queen.
Good.
Watu hapa nje ni wa malaya, sio mi wa kwanza. Akatulia.
So ina maana mama hakujali unafanya nini, as long as yeye anaishi maisha poa, it's okay.
Nilimwambia as long I'm healthy, you tulia mamu. Yeah.
Okay. Swali jingine, I'm so sorry for kukuuliza hili hapa, nataka kujua pia yani. Ulishakaa chini ukatafakari kwamba baada ya yale yote ambayo yalifanyika, labda kuna video zako zile ambazo zimeshavuja au zingine zilipelekwa Telegram, zilianikwa na Mwiti na watu wengine mbalimbali, yani kuna muda huo unakaa chini unajuta?
I don't care because mi kinembe yangu peke yake iko Telegram, wengi zimejaa. It's not me. Ndio nasema hata nikikufa sahi sitakuwa mtu wa kwanza kukufa. Wengi wamekufa wamezikwa. Hivyo ndio mi nasema. Yeah.
That's true. Guys, nahitaji mtapuru, sio hand, sio nani, sio sijapata restriction, nimepata kadi ya mtapuru. Ni hiyo. Umenijibu kisawasawa, umenijibu poa. Swali langu jingine ni kwamba nitajie TikTokers 7. Mimi usiniweke katikati hapo, nitoe kwa sababu mimi ndo nakuuliza. Au nitajie TikTokers 10 ambao unawakubali kwa huu mtandao, ambao yani wao unawapenda, unawakubali yani.
Acha nikojoe kwanza. Usicheke.
Ah, sicheki, wewe kojoa tu.
Usicheke.
Na umemea tako. Mgonjwa ako vizuri. Mgonjwa amenenepa. Dunia ina
Hey.
Tuambie. Pole sana. Una glasi ya maji ya kunywa hapo?
Asisikii kukunywa maji.
Ni vizuri huo mkojo unapokutoka unakunywa maji mengine kwa sababu unasafisha figo, kidney hizo.
TikToker 7. Number 1 ni
Nitajie 7 au 10.
Geoffrey Comedian. Geoffrey nampenda, nikimwona tu hata kwa blogger nacheka.
Good.
Ananifanyanga nacheka sana.
Wa kwanza. Wa pili. Usisome comment, nataka uongee kitu kinakutoka kwa roho.
Wa pili ni Mwiti.
Mpasuka macho.
Mwiti hata nilete mwanaume 10 atanisupport.
Good. Watatu.
Mpaka bwanangu.
Ya. Mimi ndo usiniweke huko.
I love my baby. Napenda kobra yangu guys.
That's
Nilimtoa huko. Huyo ndio nampenda wa kwanza kiroho yangu. Nilimtoa usago akanikubali. Mkampangia nyumba wachane na mimi ati mimi ni msichana mbaya, but alirudi. Napenda kobra wangu. Yeah, guys. Love you.
Huyo Mwiti, umesema Janabi, Geoffrey Mwiti, nitajie wanne.
Ana.
Ana Benta, that's good. Watano?
Mwenye nimeanza kumpenda sahii ni Mwajei.
Good. Wa sita?
Ni wa sita kweli.
Yeah. Usisome majina ya watu kwa comment section. Mimi nataka uniangalie ili tujue tu, yani ukiniangalia hutosoma comment. Comment section, mbona nyinyi ndio mnaandika na tunamuuliza yeye na sio nyinyi?
Hajauliza gifters, ameuliza TikTokers.
Yeah. Focus.
Ameuliza TikTokers guys, sio magifters.
Focus, niangalie.
Achoni ni gifter, Queen Mom ni gifter, au ni magifter.
Ongea na mimi nazungumzia ma content creator. Wewe umenielewa, achana comment section.
Guys, Samira ako tu hapo. Hiyo ni best yangu but ni best ubeste ile upendo ya best but Amebaki wangapi?
Wamebaki watatu.
Nimetaja wangapi guys?
Huyu alikuwa ni wa sita, su saba, nane, tisa, 10. Wanne wamebaki. Guys, anaongea kilichopo moyoni mwake. Wewe ni nani unaandika comment section? Muna vielele sana.
Yako baby. Feel loved. Hata kama nilikutusi ulirudi.
Eh? Okay, umesema wa sita ni Nyako, eh? Wa saba?
Mrs. My heart.
Ndo nani huyo?
Mrs. Hujui Mrs.
Mrs. Otoma.
Eh.
Good. Wanane.
Recho ni nani? Mi nimesema Mrs. Guys.
Ndo huyo huyo.
Eh.
Wanane.
I got what I does, baby.
King Master.
Do a fuck. I do what I does.
King Master.
Na mblockingi na mwanblock na mblock na mwanblock na mwangalia.
Kumbe bado nawe pia una kumbe ka feelings bado kapo. Kapo tu ni hivyo.
Na muangalianga tu.
Okay. Bado amebaki wawili. Lecho amekwambia I love you too.
Mrs. I love you too. Mi sijui Recho. Mi najua Mrs.
Yeah. Bado wawili, nitajie wawili wa mwisho.
Mrs. Una watch?
Bado wawili wa mwisho.
Jennifer.
Jennifer huyu mmoja ambao mnapigana nao vita kila kukicha. Anyway, that's really good then. Amebaki mmoja.
Then wa mwisho mwenye ananipenda ni Mkamba. Mkamba kwenye huko na kupenda sana. Hata kawe ni duanzi. I just love you. Feel loved bro.
Majirani, nafikiri mmesikia TikTokers 10, mimi nikiwa pembeni, sababu mimi ndo nauliza. Cindy amenitajia watu wafuatao. Wa kwanza amenitajia mume wake, kipenzi chake, kobra yake, tarimbo yake, utamu wake, asali yake, anaitwa Janabi. Wa pili, nafasi ya pili amempatia Geoffrey. Nafasi ya tatu amempatia Prince Mwiti. Nafasi ya nne amempatia Mrs. Otuoma. Nafasi ya tano amempatia Nyako. Nafasi ya sita amempatia King Master. Nafasi ya saba akamu
Na Ana.
Ana umeacha.
Nakuja nafasi, nakuja huko huko.
King Master ni namba 9 huko.
Nachanganya as long as. Nafasi ya saba kuna Hana pia, nafasi ya nane King Master, nafasi ya tisa Jennifer, nafasi ya 10 akampatia Mkamba. Makofi kwao tafadhali. Nakuja kwa upande wa bloggers. TikTok without bloggers, sisi ma content creator we are nothing.
Ali Debs. Ali Debs number 1.
Tulia, tulia kwanza, tulia kwanza.
Ali Debs number 2. Ali Debs number 3.
Cindy, tulia kwanza, lazima uelewe vizuri. TikTok, narudia tena, bila mabloggers content creator si chochote. Narudia tena, mara nyingi watu wengi hulalamika mabloggers wanawaanika, lakini mimi naamini blogger anaposti kile ambacho watu wamezungumza, so sio kuanikwa. Na content creator yeyote hawezi kwenda juu without mabloggers. Makofi kwenu, mnafanya kazi nzuri. Yes, na uzuri, na ukimfuata blogs wa aina yoyote ukimwambia naomba hii recording sio nzuri, itoe, wanakuwa ni wasikivu, wanakuelewa na maisha yanaendelea.
Ali Debs.
So nitajie mabloggers wa saba wako.
Mi napenda Ali Debs peke yake, hao wengine mjiandae, mjipange, hakuna mtu nitataja. Unajua Ali Debs anakulwa na Omoshi.
Subiri, hiyo ni chai. Omoshi 1 hour au Omoshi
Omoshi alimkula baba yake.
1 hour.
Bana, ni uongo na kudanganya. Hey, guys yawa to.
Kwa nini mabloggers wengine hujaona umemwona Alidebs mwenyewe ako vizuri? Ni ukweli, ni Alidebs ni mtu ambaye pia kwa sasa kwa mabloggers wengi pia anakimbiza, ako tu sawa, anaga mambo mengi, caption zake mara nyingi mabloggers caption.
Sijaimuona hata sijaiona.
Ngoja nikupe siri moja, mabloggers wengi caption nyingi ndo zinasababisha mnapanda au kushuka.
Sijaimuona.
It depend na kile ambacho unaandika kuhusu mtu. Niambie, nipe sifa, kwani umemchagua Alidebs kuliko wote ambao unawajua yani?
Ati?
Kwani umeamua kumchagua nani bloggers Alidebs kuliko wengine wote?
Ali Debs hata tukikosana na Amy America anakuja WhatsApp ana square maneno kama alipost kitu mbaya.
Oh, okay, that's really good then.
Yeah. Hata akirekodi kitu ukimwambia Ali Debs hii ni mbaya na delete.
Okay, good. Na swali langu jingine, hii TikTok ina maneno mengi sana, ina drama nyingi sana. Ni kitu gani ambacho ukipendi kwa hii platform, Cindy? Ungetamani Mungu akibadilishe yani, au watu wabadilike?
Chuki. Chuki na uwivu. Hiyo tu. Watu wabadilike. Chuki tu.
Unamaanisha ni ina maana una experience na mambo ya chuki na wivu. What happened?
Una like ile wakati yenye hata hiyo story singesema, ile wakati yenye like chuki tu na wivu yenye moja aliongea vibaya kuhusu wana na apologize na people still trolling her, it wasn't good. Yeah, hivyo ndio nawasema Mungu akishasema yes, hata upige matako dasta, hata ukimbie wapi, hata uroll down, hiyo ni baraka yake, huwezi fanya kitu. Wacheni wivu.
That's true. Na kwa nini ni unahisi
When he say yes, you cannot cancel it, baby. Wacheni wivu, hiyo ndio kitu naweza sema.
Watu waache wivu, chuki na roho mbaya kwa hii platform?
Kwanza kolo. Chatu.
Okay. Swali langu jingine kwako, unahisi Hannah Benta ni mtu wa aina gani kwenye maisha yako?
Hannah Benta ni mtu mwenye anaweza sema kitu sahi na aende asahau kesho. Like inamaanisha kuna roho nzuri.
Yeah, anaweza kukuambia ukweli leo, mkosane, mchambane, but tomorrow hiyo maneno amesahau kabisa. Mi namuona hivyo.
Wow. Wow.
Na pia ni yani someone who is happy for someone. Anabenta si mtu mwenye akiona mtoto wangu anaenda international anaanza kuambia TikTokers mtoto wake ako international sijui, yani she is happy. Anabenta is a happy soul.
Wow.
Yeah.
Good. Umenijibu poa. Na ni kitu gani ambacho unajutia, yani ni kitu gani ambacho ulipenda sana kwenye maisha ya King Master na ni kitu gani baadaye ulikuja kuchukia kwenye maisha ya King Master? Je, ukikaa huwa unamumiss? Ni mambo matatu.
Ah, usiseme hapo kumiss, nimeolewa.
Okay, sawa. It is past, usijali.
Kitu yenye nilipenda kwa what tunasema like men are different. Yani kitu nilipenda kwa King Master nikilewa na nibembeleza kama mtoto. Like baby, juu yeye alewi. Ananiambia babe, simama nikupeleke nyumbani, kaa kwa gari, ananipanguza, ananichenjia manguo.
Okay. Wow.
Yeah.
Okay.
Hiyo ndio nilipenda tu. Yani King alikuwa na true love, ni mimi nilimdisappoint.
Okay. Wow. That's really good.
Ah, si hata nilimdisappoint, TikTok waliharibu.
Okay. Na ni kitu gani ulikichukia kwake kwenye mambo yenu ya kawaida, maisha ya kawaida?
Mambo na familia yangu venye alianika tu familia yangu TikTok. Hiyo ndio nilienda nikachukia sana.
Pole sana. Lakini maisha pia.
Yeah, hiyo ndio maana imefanya nilimhate hadi siwezi mfeel tena. Amsoto, King Master was providing. Hata akipata pesa kwa Kanyari shopping. Wewe hujui King vizuri. King akikupenda amekupenda. Umpe tu true love. Mwenye atampata King Master, just love that man. Anataka tu mapenzi ya ukweli. Ukimpea true love with peace of mind, atakupenda back guys. Mwenye atampenda, I wish you good luck. Hiyo ilishaenda hivyo and I know it won't come back again. But watu waliona mi na yeye tutakuwa milionea kwa hii TikTok, tutatengeneza content nzuri.
Never say never.
Nao niko kwa relationship yenye nikilewa napigwa kaburukenge. Hakuna mtu wa kunibembeleza.
Pole sana. Nilisikia hiyo kitu, nimesikia leo nimeambiwa kwamba eti mimba ya Mombasa ilitoka kwa sababu ulipigwa. Kuna ukweli ndani mwake au ni maneno ya watu?
Hizo ni mambo za nyumba.
But sasa tayari information imeshanifikia hapa, so it means watu wengi tunajua Janabi ni mtu mpole, hawezi kuinua hata mkono wa kushika kupiga hata kofi.
Yeah.
Kumbe ni tofauti, ni tofauti.
Boscan.
Aha.
Hey, silent killer.
Walai.
But tutaelewana tu in future, tutakuwa wazuri, tutaelewana, kila mtu atakuwa anaelewa side ya mwingine.
Okay, now I know. Mimi nilijua the way tunavyomuona kwa TikTok tunamchukua.
Nani?
Si yeye Janabi tunamwona hawezi hata.
Uliza Evans. Evans atakuambia anyone, yani one by one.
Wow. We, kumbe. Pole sana. Ni anyway. Ui, pole sana. Unajua kuna watu wanajifanya,
Thank you.
imagine watu wengi hapo wengi wanajua ni mpole kukuliko yani.
Hey, until akunywe.
Oh, so akinywa ndo anabadilika, right?
Eh. Usiseme hivyo.
Nilipigwa mpaka nikashindwa kutembea.
Ala. But usiruhusu but kwenye
Mi hata sitawahi enda, sitawahi enda party na yeye. I will never. But nampenda sana. I love Janabi so much. And I hope one day, one time in a single minute, in good environment, we will be together, we will be good. Yeah.
Okay. But pia
But kitu namuombea siwahi pata pesa kwa maisha yake. Pesa mingi.
Asiwahi pata pesa. What do you mean?
Namuombea bwanangu asikuwe milionea because nitadampiwa. Kama Mombasa hapa alichangiwa 100K, niko kwa beach, I will call you later. Sasa naenda kuswim. Hiyo ndio kitu namuombea usiku na mchana, tukae tu hivi tunapata kidogo kidogo, but akuwe milionea sahii. Masianda madongo, masiandanda.
We? Dongo maber. Kwa hiyo ina maana si ule msemo wa Kiswahili maskini akipata matako zake uliambwata.
Yeah.
Kumbe si ndio umejionea chini ya maji ni vile uongeagi.
Eh, we. Niko kwa ndoa. Acha ning'ang'ane, hata hiyo tumbo yangu nilikuwa napigwa tu teke.
Yeah, pole sana. Swali lingine ambalo linakuja hapa, kuna wakati yalitokea mambo mengi sana, mambo ambayo yalikuharibia jina kwa hii platform. Hatukuoni, sio umeenda wapi? Rudi, rudi huko. Watu wengi tulikuwa tunasikia maneno maneno, lakini hatukuwa na ukweli wa aina yoyote. Je, hii story ya mganga wa kuku ambao uliunganishwa kuku mweusi akapigiwa simu, yakawa mambo mengi. Ukweli wa hii issue ni ukweli ni upi? Sababu kuna muhusu mpaka rafiki yako Nyakwar Janeko akisema kwamba uliwahi kumuunganisha na huyo mganga akakataa. Ukweli ni upi kutoka moyoni?
Hiyo si swali nilisha kukujibu. Ati si nilikuambia mambo ya waganga uliniuliza.
Nazungumzia kwa sasa, nazungumzia huyo kuku kwa sababu kuku mweusi waliunganisha kwako, but hatujai kujua ukweli ni upi yani.
Nikakwambia Hayukuwa ukweli, si watu walimprove wrong
So yalikuwa ni maneno.
hiyo wakati. Yeah.
Okay, kuna kitu pia before tuendelee ni kuambie kwamba ndoa ni nzuri, lakini usikubali mwanaume anakupiga ndani ya nyumba yako, sio poa. Najua unampenda, unamthamini, lakini mwanaume yoyote hana ruhusa ya kuinua mkono kumpiga mwanamke.
Mamangu ndiye ananipushingi kwa hizi vitu. Mara msichana mwenye anaishi peke yake ni malaya, atafuta mwanaume. Unajua hata watu wengi wanajua. Mama ni mtu anaweza kukupush mpaka uingie kwa wrong. Kwa wrong relationship, wrong marriages, because of parents, because of pressure, because of what. But all in all, acha ibaki story.
Na kwa sababu pia mimi nimeshagundua, kwa sababu ukimwacha huyo itabidi urudi kule ulipotoka na huwezi kurudi tena, na hutaki kurudi ulipotoka.
We sema tu aje sasa. We uolewe ubaki kwenyu. Mamako hata kuambia enda uolewe, unamaliza ugali yangu, bado unafanya nini hapa? Msichana umezaa kwangu na una bwana, wenzako we. He.
So
Wamama wengine wacha tu.
ina maana wazazi wengi ndio chanzo cha kuangusha familia zao bila wao kujua. Wakijua wanafanya mazuri, kumbe wengine wanapitia mazito. But Cindy, usikubali kupigwa ndani ya nyumba. Mwanaume ana uwezo wa kufanya kila.
Asinda huku naye hawezi nipiga, hawezi, ana respect mtoto.
Okay, good.
Nyamin, hey Siri,
Siri tena.
call Velma sis.
Calling Velma Sis.
Hii dunia ina maneno.
Cindy wa zamani wa mia mia anaita Siri na kuiambia pigia mtu fulani. Wewe unaweza jirani? Cindy wa mia mia anaambia Siri pigia mtu fulani. Wewe unaweza? iPhone unayo?
Affordable network.
Yaani siri hauna credit.
Piga simu kwanza.
Akis nikiita hawatasikia. Nataka wanifungie madirisha. Na sina, ndio hiyo siri yako na nini?
Sorry, you do not have enough credit to make this call. Dial *310# to Kopa Credo. At
Velma. Sawa.
Amesikia?
Agocho ni to kiwinji.
Amekusikia kumbe. Oh.
Yawa lore uru dirishni go suna donjo. Mane jikon ka.
Ni mtu gani ambaye unatamani angelikuwa rafiki yako kweli kweli na ingekupendeza zaidi katika hii platform kwa upande wa wanawake?
Cheryl.
Why Cheryl? Wewe ganduka hapo. Uh-uh. Ameganda au ni mimi ni yeye? Hemu ganduka wewe. Ganduka hapo. Umeganda? Mm. Oh,
Buka toka kata udi. Oh, jikanu nyiewo pesa adi?
umeganduka. Kwani umesema
E Boska niulize maswali zingine.
okay, kwani umesema Cheryl ndo mtu ambaye umemchagua kwamba unawish angekuwa rafiki yako? Kusema tu ukweli.
Juu ni true friend, ni genuine friend.
Okay. Okay.
Doni ni msichana mdogo na ana akili kubwa.
Nimekuelewa. Mhm.
Huwezi ona Cheryl ati restock my fridge. Ye ni achievement. Ndio maana nampenda. Everyday achievement, sign contract, building. Hiyo ndio na nampenda.
That's true. Hiyo nao ni ukweli. Makofi tafadhali kwenye hilo. Ukipewa nafasi nyingine kwenye maisha yani, nahitaji kujua wewe kama mtu ambaye uliwahi kuwa na ukaribu na Nyakwar Janeko, na unahisi Nyakwar ni mtu wa aina gani kwenye maisha yako? Nipe mazuri yake na utanipa mabaya ambayo ungetamani yasingekuwa nayo yani.
Nyakwar. Nyakwar yawa. Yeye anasemanga nini kunihusu by the way? Hata juzi ni kichanga. Hebu nikae vizuri. Nyakwar.
Ni mtu wa aina gani kwenye maisha yako ya urafiki wenu mliwahi kuwa nao?
Alikuwanga mtu mzuri by the way kitambo, but alichange.
Aliwahi kuwa mzuri, unamaanisha kwamba alikuwa mzuri kwako but alichange. Unahisi ni kitu gani kilimfanya akachange?
Venye ni alikuwanga true friend by the way tukiwa na yeye, so ni I don't know guys, I don't want to talk about her very bad, but alikuwa too good friend wakati tulikuwa pamoja.
Mhm.
Ati kitu?
Ni kitu gani una wish angeweza kubadilisha ili urafiki wenu uendelee kudumu?
Wivu. Ehe. Wivu tu. Juu mimi hata juzi nikichanga wanasema sijui niko wapi. Mi hata kichanga siongeangi. Mi mchango wangu wameongea na Chicha. Ndiyo. Yeah. Apunguze wivu kidogo.
Okay. That's your opinion. Ni mawazo yako.
Nimesema ukweli, mnihang kwa kamba.
Yeah, ni reality, ni reality.
Ni
Unaongea kitu ambacho ni cha moyoni.
yes, that's reality.
Okay.
Apunguze tu wivu peke yake. Hiyo tu. Because you can look, unaweza angalia macho ya mtu na useme this girl, huyu ni lovely girl na huyu akona wivu. Kuangalia tu macho ya mtu peke yake.
Wow. Wow.
Mpaka box game yangu mnaongelelea huko ati sijui nimeweka box game kwa nimeweka pesa za box game kwa si hizo ni wivu. Ati nimeweka pesa za box game kwa simu na nakuja kuchanga.
Tapuru guys. Okay. Kuna kipindi wewe unakaa peke yako una miss.
Na miss Nyakwar. Na missingi by the way, I miss how Zakapela alikuwa anatupeleka out. Anatuambia kuleni, tunapiga story. Hiyo wakati alikuwa generous.
Wow.
Acha tu. Na missingi sana. Good moments with her. Tunaenda tunakunywa, nalewa, ananibeba kwa mgongo, ananiweka kwa pikipiki mpaka nifike kwangu.
Miriam, nitakublock ya. Huwa mimi nikileta mtu kwa platform.
Hata mimi niko na wivu na yeye, si tuko na wivu wote, si yeye peke yake.
Oh, so nawe pia una wivu kwa maisha yake pia.
Si unajua Boscan, mtu akikuchukia for no reason, hata we una nini kumchukia? Unasema kumbe mi najipendeza kwa huyu na nipendi. Sasa si nimpe hiyo space yenye amenipea kwa life yake. Ati ni competition. Wanasema ni competition. Okay.
Oh, so there is a competition between you na yeye, si ndio?
Yeah, but nampenda. Alini nini by the way, alinichangia jana.
Nyakwar huyu mmoja.
Ati na compete. Sasa mi na compete na nani? I'm not competing, guys.
No, tunazungumza, don't worry, don't worry about that. Okay, nimekuelewa.
Ni health competition.
Comment section siku zote nikimleta mtu kwa guest yangu huwa sitakagi matusi yani. Kama wewe unaitana nini na kublock for no reason because at the end of the day umejisahau uko kwa platform gani. Respect people guys. Mheshimu watu hata kama wanaishi maisha yao na vitu vyao vingine yani. Respect people. At the end of the day nitakublock bure, uende ukalalamike kwamba nimekublock. Mkitaka kupigana vita
Oh, I healthy competition.
ya mkitaka kupigana vita na Cindy mtapigana huko, lakini hapa kwangu akiwa kwa platform mgeni wangu, napenda mgeni ajisikie yuko huru, comment akizisoma asikutane na comment ambayo inamfanya kuwa comfortable kwa platform yangu.
We.
Thank you, very important. Respect people, that's it. Ni mwanaume gani katika wanaume ambao tunawajua hapa unajuta kuwa naye?
Ati mi nijute na niko kwa ndoa, we usiniharibie ndoa lawyer.
Ni past but unajuta ulikuwa naye, yani unajuta uwepo wake kwenye maisha.
We unajua vizuri kwa roho na unataka niseme niende nipigwe. Sisemi. Si mnajua tu.
Najua
Watu hebu commentingi hapo.
au ni Mwiti?
Mm-mm.
Ni nani? Ah, Nimekuelewa.
Awachana Don, kumbe hadi mjui. Don yule toothpick naenda na ye wapi?
Ulisikia juzi, ulisikia?
Yaani hadi mamuna hii. You can't look at my eyes. Sasa Joe yule one touch guys, Joe ni mwenye anakufanya bubu bubu na memwaga, naenda na yeye wapi?
Hapana. Oh, really? Okay, nina swali jingine. Ilo mimi nishajua, umeniambia hata mimi najua, nishajua ni nani nazungumzia. Swali jingine ambayo nitaleta mezani kwako ni kukuuliza kwamba Mungu amekutoa mbali Cindy, kutoka kwenye mia mia, kuja kwenye drama, mwisho wa siku ukaamua kuwa gema mpaka hapo ulipo yani. Wewe ni mfano wa wale watu kwamba ni yale maji msafi achafuke au mchafu achafuke yani. Kwa kizungu tunasema never ashame the shameless. Hakuna kitu cha
Na amesema in past. Si ulisema in past huyu mwanaume si wa sahi.
yeah.
Eh.
No, sasa hivi uko kwenye ndoa, wewe ni mwingine yani. Wewe ni ule mtu mwingine ambaye pia hupendi, yani hata mtu akuaibishe vipi, yani kuaibika kwako ni kugumu sana. Je, congratulations. Nimesikia au taarifa zangu kwenye meza yangu ya chai. Congratulations, nilisikia tangu wiki 2 zilizopita ulimaliza deni. Makofi kwako tafadhali. Nasikia ulimaliza kulipa deni la ile gari. Akisi umejitahidi sana.
Haki hiyo broki anadanganya watu broki. Unikome. Unikome where I got what I does. Unikome.
Yeah, ulijitahidi sana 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 sana, sio rahisi. So, yani sio rahisi. Unajua hiyo chai ilinifikia nikastuka, nikasema mbona imefanya haraka sana. Nikaamini kweli wewe ni ule mfano bora, dawa ya deni ni kulipa. Ulichukua deni na ukalipa. This time around tujiandae na gari nyingine, sio itakuwa ni gari, but I wish ungelikuwa na kwako sasa. Mambo ya magari yatakuja, lakini uwe na nyumba nyumbani kwako ambapo haulipi renti. I wish kwenye maisha yako ya baadaye. Tumeelewana?
Tutawashtua mwezi wa nne.
Ala,
Ngoja.
mwaka huu
Something big is coming.
Hebu niambie wewe, ni kitu gani hicho? Ni kitu gani? Mwezi wa
Hiyo ni surprise. Hata mjui kama nitazaa,